Nifungulie Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 7 mstari wa 14 na 15. Hebu soma 14. Ikiwa
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watu wangu walioitwa kwa jina langu,
watajinyenyekesha
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya, mikato mingi tuiache.
Basi nitasikia toka mbinguni
Nitasikia kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Nitasikia kutoka mbinguni. Baada ya kusikia nitawasamehe dhambi zao na nchi yao kufanya nini? Kuiponya.
Sasa macho yangu yatafumbuka
Sasa macho yangu yatafunguka, iliyokuwa imefungwa.
na masikio yangu yatasikiliza
Na masikio yangu yatasikiliza
maombi ya watu waombao mahali hapa.
maombi ya watu waombao mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baada ya kuhuishwa na kuwa karibu na Mungu, sasa Mungu atafungua macho yake ambayo alikuwa ameyafunga kwa ajili yangu na yako, angalie kuna nini. So baada ya kupata upatanisho na Mungu, tena atafungua macho yake alafu na masikio yawe wazi kwa ajili yako. Utakapoomba akusikilize. Kama kulikuwa na shida, sema mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana, wacha hizo mambo zako ndogo ndogo ili Mungu apate tena nafasi ndani yako, maana atakapoziweka kama vigezo atanyamaza kimya, utakosa mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe kwa mfano ukiwa na mzazi ambaye kila wakati anakukimbilia, yaani ukimkimbilia yeye naye anakuja kwako anakuuliza mwanangu, kuna nini? Kuna vitu uache kuvifanya vya kumkasirisha. So hata Mungu pia anakuwa namna hiyo.
Yeah.
Wakati kuna vitu vidogo vidogo umeviweka kama vigezo kwako, anafika pahali huyo Mungu anakasirika, ananyamaza.
Kimya.
So after that you have to look for the way forward. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza, ukiomba msamaha wa kweli utaokolewa. So ukitaka kupata wokovu mzuri itategemea na msamaha wako. Je, ni wa kweli?
Kabisa.
So wakati unaomba msamaha, funguka kabisa, hata yale ambayo ilikuwa hayajulikani yaseme.
Ndio hivyo.
Sikia, sitafanya tena mimi, nisamehe. Nimekwambia msamaha wa kweli, huyo mtu utamjua.
Ndio.